Bwana anakuinua katikati ya adui, wakiwa na kutazama hivi, waona kwamba huyu kweli aya anaenda, aya ana siku hatuko hatuna, aya anainukiwa, hatuko tunakataa, yaani atainuliwa wakiwa anakataa tu. Na siku ya leo ujumbe ile ambao ninataka nena ni kusema kwamba Bwana atakuinua mbele ya adui wako. Kwa nini ninasema hivi? Maana Bwana akaniambia kwamba kuna wengi ambao wanapigana na adui, na Mungu haja kupatia nafasi wewe upigana na adui. Wachana kupigana na adui. Mungu atakuinua kwa katikati ya adui. Lakini ukitaka kuangamiza adui na wewe hautabarikiwa. Wacha nirudie. Wakati ambao utataka kuangamiza adui wote, usema ya kwamba uko peke yako, basi ujue ya kwamba utakaa hivyo, hautabarikiwa. Lakini wakati ambao utataka adui wako umulishe, maana yeye anaweza kosa kupata, umulishe akosa kula ama kule, hautataka kujua, lakini umpatie, basi unakuta kwamba hapo hapo Mungu atakuinua katikati ya adui. Kuna kitu nanena, wacha nirudie tena. Nasema kwamba Bwana atakuinua katikati ya adui, lakini wewe ukitaka basi ukuta kwamba Mungu amemaliza adui na kuta una wewe utakuta kwamba umeenda chini. Lakini kama unataka kuinuliwa, basi taka kukaa na katika karibu na adui, Mungu akuinue katikati ya adui. Maana hiyo ndio neno la Mungu inasema. Hebu tuende hapo, tuende kwa maandiko sasa.
Psalms 23 verses 5.
Aha.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Aha. Aha.
Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
Uh-huh. Kikombe changu kimefurika. Lakini hebu anga tuanze mstari wa kwanza sasa. Lakini hiyo ndio yani unakuta kwamba ni kama kichwa ya ujumbe. Aha.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Aha. Aha.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza.
Aha. Aha. Katika malisho, katika majani mabichi Ananilaza.
Hunilaza. Kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Aha.
Hunihusisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Mhm. Mhm. Yes.
Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya,
Aha. Kwa hivyo kuna wakati ambao anapita katika bonde la mauti, anasema kwamba sitaogopa mabaya. Kwa nini?
kwa maana wewe upo pamoja nami.
Kwa hivyo maana amejua kwamba Bwana ako pamoja naye. Ehe.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Aha.
Waandaa meza mbele yangu.
Anaandaa, hapo ndio tuko. Anaandaa meza mbele ya watesi. Kwa hivyo pasipo kuwa watesi hautaandaliwa meza. Kwa hiyo unakuta kwamba pasipo kuwa wewe ukae na watesi, naye Mungu atakuandalia meza. Unapata? Kwa hiyo lazima watesi wakue na baada kukukua na wewe usimame, ambazo unakuta kwamba upigania haki yako, si ya kwamba adui akupanye ya kwamba wewe uteleze. Hapana. Ninasema kwamba usiteleze, usiteleze kwa ajili ya adui.
Usipotoke katika maneno yako kwa ajili ya watesi wako. Inahitajika ya kwamba vile ambao uko unakuwa ya kwamba hivyo ndivyo huko. Kuna mtu ambao anajulikana kwamba anatembeanga hivyo, lakini nakuta kwamba wakati ambao ataambiwa kwamba vile ambao unatembea, hebu geuza kidogo. Ukigeuza kidogo, basi unakuta kwamba mambo itaharibika. Maana unakuta kwamba unaanza kujibanisha na wengine, lakini tembea vile ambao unastahili kutembea, vile ambao huwa unatembea. Kwa hiyo unakuta kwamba ndio neno ile ambao inasema kwamba katika Maandiko 9 mstari wa kwanza, Maandiko 9 mstari wa kwanza inasema, aha,
Akawaambia, amin nawaambia, pana watu katika hapa wasimamao hapa
kuna watu ambao wanaosimama hapa
ambao hawataonja mauti kabisa.
ambao hawataonja mauti kabisa. Kwa hiyo unakuta kwamba wale ambao wanasimama. Kwa hiyo unakuta kuna watu ambao wamekusudia, yani unakuta kwamba wameamua ya kwamba wasimame, wanasimame, lakini katika ile hali ambao wamesimama amesema kwamba sitatumikia miungu, na ndio Mungu akasema kwamba, akaambia Eliya ya kwamba hey, kuna watu ambao 7,000 ambao hawatainamia miungu. Unakuta kwamba Mungu anaambia nani? Anaambia Eliya ya kwamba wacha kusema kwamba umebaki peke yako. Kwa nini? Maana niko wengine ambao 7,000 ambao hawatainamia miungu. Hao ndio Mungu anaongea juu yao, anasema kwamba kuna watu ambao wanaosimama katika kizazi hiki. Kuna watu ambao wanaosimama katika kizazi hiki ambao hawataonja mauti kabisa. Ikikuwe ni wewe dada, ikuwe ni wewe ndugu, unakuta kwamba Mungu anaongea na wewe, wewe uliye nyumbani. Neno ambao iko inasema kwamba ujumbe kichwa yake inasema kwamba Mungu atakuinua katikati ya adui wako. Kwa hiyo unakuta kwamba kama unataka kuinuliwa dada, kama unataka kuinuliwa ndugu, basi taka kukaa mahali ambao kuna adui wako, naye Mungu akuinue. Ndio Mungu anasema kwamba kuna watu ambao Biblia inasema kwamba kuna watu ambao anasema kwamba Yesu Kristo anasema, amini amini nawaambia, kuna watu ambao wanaosimama hapa ambao hawataonja mauti kamwe kabisa. Kwa hiyo unakuta kwamba na ndio hapo ndio unakuta kwamba kuna watu, kwa nini? Maana waamuzi wao wamesema kwamba hey, sitaniamia miungu hata mambo ambao ikuwe haji, wanasema kwamba sita. Hebu rudi tena, rudi katika Zaburi mstari wa 4. Aha.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
Na kwa hivyo na huyo ni mtu ambao ameamua ya kwamba hata kama nitapita katika bonde na mauti sitaogopa. Kuna wengi ambao wameshatiwa roho ya kuogopa. Kwa hiyo unakuta kwamba hata wakati wa leo kuna watu ambao wako katika hali ya kuogopa mpaka wakati wa leo. Unakuta kwamba wengine wanasema kwamba shule inafunguliwa lakini sina. Yaani unakuta kwamba umeondoa tumaini lako kwa Mungu, umeanza kuona nini? Uoga imekupata. Lakini ninasema kwamba anasema kwamba hata kama nitapita katika bonde na mauti sitaogopa,
mabaya.
sitaogopa mabaya. Kwa hiyo kuna mabaya huwa yanakuja.
Kwa hiyo anasema kwamba sitaogopa mabaya. Kwa hiyo unasema kwamba na siku ya leo usiogope mabaya. Kuna Mungu wa mbinguni anasema nini? Mstari wa 5.
Huandaa meza mbele yangu.
Anasema kwamba nina Mungu anakuandalia meza mbele ya watesi wako. Kwa hivyo kama unataka Mungu uone Mungu, kama unataka kuona Mungu, kuna wengi ambao wanataka kuona Mungu lakini wanapigana. Ndio Mungu akaniambia kwamba watu wangu wanapigana na adui. Si kazi yako pigana na adui. Hata Mungu akuandalia meza mbele ya adui. Simama katika pengo yako kumwambia kwamba Mungu, ninajua kwamba ni wakati ambao umeona kwamba kuniinua. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao unaona kwamba aha, adui wamekuja kwa wengi, ujue kwamba ni wakati wa kuinuliwa. Ujue kwamba ni wakati wa kuinuliwa. Si kama unapata wakati ambao unaona kwamba umetingizwa bande, umetingizwa bande nyingine, basi ni ndio hapo ndio unasema kwamba tafuta mapenzi ya Mungu, na hii mapenzi ya Mungu yanakwambia kwamba anakuandalia meza mbele ya watesi wako. Okay, hebu twende Mwanzo. Mwanzo kumi na 37, mstari wa 9.
Mwanzo 37 mstari wa 9. Akaota tena ndoto nyingine.
Akaota tena ndoto nyingine.
Akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine. Natazama jua na mwezi na nyota 11 zikininamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi?
Yaani inamaanisha tosha, hiyo inatosha, hiyo ingine utaenda kusoma. Lakini kuna kwamba Biblia inasema nini? Huyu ambaye anaitwa Yusufu. Yusufu akaota ndoto. Hebu rudi 37 tu, 37 mstari wa kwanza hapo telemuka, ujue kwamba alikuwa ameota tena. Sio harakishe ndugu yangu. Hapo hapo tu 37 mstari wa kwanza. Ungerudi nyuma tu. Aha.
Mstari wa 5.
Okay.
Inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Wakazidi kumchukia. Kwa hiyo unakuta kwamba naye mstari wa 9 tena anaota tena. Yaani unakuta kwamba anaendelea na kuota, lakini unakuta kwamba mwenye yeye anaendelea na kumfanya yeye aote. Kwa hiyo ni ndoto gani ambayo umeshaota unakuta kwamba tayari unakuta kwamba inafika mahali ambao unaona kwamba basi si ya kwamba sasa uanze kupigana na adui, unaanza kupigana na watu. Ngoja. Inaweza kuwa kwamba wewe umeota ndoto na baada ya kuona ndoto bado unakuta kwamba wewe unaendelea na kupigana na watu. Kwa sababu yaani unasikia useme ile ndoto. Useme hiyo ndoto kwao. Yaani unakuta kwamba haikupatii amani kabla hujawapatia bila ambao uliota. Lakini baada kukupatia ya faraja wanakuchukia. Biblia inasema kwamba wakaendelea na kumchukia zaidi. Kwa hivyo ikakuwa ya kwamba basi wao, kwa hivyo Mungu anaendelea na kuandaa meza mbele ya watesi. Lakini haelewi.
Si kama unapata vile nasema. Inaweza kuwa kwamba wewe umeota ndoto, lakini unakuta kwamba inafika mahali ambao hata hutaki kuzungumza ile ndoto, lakini unasukumwa tu useme. Lakini baada ya kusema unakuta kwamba ni ndio unagongwa. Basi unakuta kwamba unaendelea na ukienda kuomba unakuta kwamba ni maombi tu. No, unaanza kupinga watu. Wachana na kupigana na watu. Pigana, nimesema kwamba ni ufalme wa kuzimu, milango ya kuzimu ina, lakini Mungu anataka akuipatie. Mstari wa 9. Inasema akaota ndoto tena,
Akawaambia ndugu zake akisema, angalieni, nimeota ndoto nyingine. Natazama jua na mwezi na nyota 11 zikiinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota?
Ndoto gani hii ambayo uliota?
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia?
Yaani unamaanisha tutakuja kukuinamia? Endelea.
Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akahifadhi neno hili.
Lakini baba yake akaweka hiyo neno moyoni mwake, maana anajua kwamba itakuja kutokea. Inaweza kuwa kwamba wewe unapigana na watu, lakini hutaki mapenzi ya Mungu itendeke. Mungu anatafuta vile ambao anakuandalia meza mbele ya watesi wako, lakini unakuta wewe unapigana. Nakwambia kwamba kuanzia leo na wakati ambao ninasema kwamba usitake ukae bila adui. Okay, wengi ambao wamekaa bila adui ndio wanakuchukia. Kwa nini? Maana wanaona kwamba ukiinuliwa anatafuta vile ambao unakuta kwamba mtu ambao anapenda sana. Kuna watu ambao wanapenda sana wao, kwao unakuta kwamba kuna amani. Sikia, kwao kuna amani, lakini wao ndio natafuta vile ambao wanachochea, wanapatiana silaha, wanapatiana silaha ikuje kukulenga, lakini wao kwao kuko na amani. Angu niambie, hakuna mahali ambao hao watu wanaenda, wanakaa level moja, lakini yule ambao anatingizwa, anaita Mungu, huyo Mungu ambao anasema kwamba ninakuandalia meza mbele wateza, anakuinua. Unaanza kuona, unaona wakiwa chini. Si kama unapata vile nasema. Kwani nyinyi wote mko kwa hiyo kwa adui? Ikakuwa ya kwamba hata kuongea muongee, yani hata Bwana akikwambia kwamba ninakuinua hata uongee. Nasema kwamba Bwana anasema kwamba anakuandalia meza mbele ya watesi wake. Kwa hiyo unakuta kwamba basi ndio hapo ndio nakwambia kwamba basi ujue kwamba Bwana anakuinua ukiwa katikati mahali ambao inaonekana kama hakuna mwangaza, ndio Mungu atainua mwangaza. Okay. Nikienda kumalizia sikai katika Samueli wa kwanza 1:6.
Samueli wa kwanza 1 mstari wa 6.
Uone Mungu akiweka mengine.
Ila mwenzake Humchokoza sana.
Hebu rudi nyuma kidogo, mstari wa 4.
Mstari wa 4. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Ingawa Bwana alikuwa amempiga.
Atafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hawa Gibeoni.
Yes. Kwa hiyo unakuta kwamba kila ambao kiko Sauli alitenda nini? Maovu. Kwa nini? Maana aliangamiza adui wao. Adui aliangamiza adui, lakini unakuta kwamba adui hakuwa angestahili kuuliwa, maana kulikuwa na agano. Kwa hiyo unakuta kwamba kila ambao kiko unaweza kuua adui na wewe upatikane na njaa. Kwa hiyo unakuta kwa wakati ambao unataka adui wauliwe, na wewe ujua kwamba kuna njaa itakuja. Sijui kama unapata ujumbe ule vile ambao inaingia. Kwa hiyo unakuta kwamba basi Bwana ndio anasema kwamba nitakuinua katikati ya adui. Kwa hiyo usitake adui amalizwe, utake adui akae hapo, Mungu akuinue katikati ya adui. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu ambao anaitwa Sauli aliweza kumaliza adui wake ambao anaitwa Wagibeoni, lakini Mungu akawalemezea, ikakuwa miaka 3, mwaka baada mwaka kukakuwa kuna nini? Kuna njaa. Kwa nini? Maana mawazo ambao tunawasia wengine si vile ambao Mungu anakuwasia. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao unaona kwamba uko na adui, ujua kwamba ni wakati Mungu anataka kukuinua. Hey. Yaani unakuta kwamba wakati ambao unaona kwamba hey, watu imeingia pande hii, unakuta kwamba hakuna mahali ambao unaweza kuipitia. Hey, unaona kwamba kama ni aibu, basi ujue kwamba ni wakati wa Mungu. Kwa hivyo na wewe usimame katika nini? Katika pengo. Mungu akuinue katikati ya adui. Na kuna wengi ambao tukienda kumaliza mwaka, ninasema kwamba tunashuhudia, tunakuja kusema kwamba kweli nilisikia neno na lile neno imenifanya niangalie adui wangu pale chini. Lakini ukitaka saa yote kupigana na adui, bali unakuta kwamba mnakaa level moja na adui wako. Tuko moja, mutakaa level moja na adui wako. Kuna watu ambao nasikia ndani yangu, kuna watu ambao katika ploti unasukumwa, unasukumwa, unakuta kwamba hakuna kupatiwa amani kwa ploti. Mungu, nimefika wakati wako, Mungu akupatie utoke kwa ploti. Lakini nakuta kwamba wengi wataki kuhama, wengi wakataki kuhama. Kwa nini? Maana unakuta kwamba unasikia kwamba ni wataoseka. Kwa hiyo unatosekea kwako, na hiyo ni nyumba ya kukomboa. Kwa hiyo ni wakati ambao lazima utokoswe. Unakuta kwamba lazima utokoswe, utakotokoswa mpaka wakati ambao neno ninasikia huyu ambao anaitwa Abrahamu. Abrahamu, Biblia inasema kwamba Abrahamu, ninaona kama ni 21, Mwanzo 21. Okay, Abraham akataka mke wake wakabishana na Ngai. Okay, kwa sababu ya mtoto huyu. Aha. Na Sara akamwambia kwamba, akaambia Ngai, "Toka." Mungu akamwambia, Biblia inasema kwamba hiyo jambo ikakuwa nzito machoni mwa nani? Mwa Abraham. Angalia kama mstari wa 6 hapo. Okay. Ikakuwa ngumu, ikakuwa nzito. Na ndio Mungu akamtokea usiku. Mungu akamtokea usiku akamwambia kwamba, fanya vile mke wako Sara anavyokuambia. Kwa hivyo kuna vitu ambao unaona kwamba kama ni ngumu, lakini anasema kwamba Mungu anasema kwamba, umeona? Sio usome.
Mstari wa 10, tanzia 10. Kwa hiyo, Genesis 21:10. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, "Mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu." Neno hilo likawa baya sana machoni pa Ibrahimu.
Ikakuwa mbaya machoni mwa Abrahamu.
Kwa ajili ya mwanawe. 12. Mungu akamwambia Ibrahimu,
Akamwambia kwa ndoto,
"Neno hili lisiwe baya machoni pako."
Yes, isikuwe mbaya. Na wewe na ninakwambia kwamba jambo hili ambayo ninakwambia siku ya leo isikuwe mbaya machoni mwako.
Amen.
Isikuwe mbaya. Kaa na adui wako, Bwana akuinua katika hatua. Wakati ambao utaangamiza adui, na wewe ujue ya kwamba basi kuna wakati ambao kutakuwa na njaa kwa ajili ya kuua. Kuna kitu unapata. Bwana anakuinua katikati ya adui, wakiwa na kutazama hivi, waona kwamba huyu kweli, aya anaenda, aya ana siku hatukuwa tuna, aya anainukiwa, hatukuwa tunakataa. Yaani, atainuliwa wakiwa anakataa tu. Yaani utainuliwa wakiwa wanakataa. Ninasema kwamba utainuliwa wakiwa wanakataa. Adui, lakini usibishane na wao. Kila ambao kiko ni kuambia Mungu asante, maana imefika wakati wako wa kuniinua. Hey, wacha kuona kwamba kama unateswa. Hey, ninasema kwamba uondoe kuona kwamba kulalamika, uondoe malalamika dada, uondoe malalamika ndugu, uone kwamba, uone nini? Uone, yani bila Mungu hatakuinua. Wakati wa Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba akaangalia kundi, aliwahubiria siku 3 bila kwenda nyumbani. Na Biblia inasema kwamba siku ya tatu akiwaanga, Biblia inasema kwamba akaangalia, akaona kwamba hao nikiwaacha watazimia njiani. Na Biblia inasema kwamba hakuna kitu ingine aliuliza, ni nani ambao wanakuna kitu chakula? Akasema, akaambia kwamba hapa hakuna, lakini Biblia inasema kwamba akasema kwamba naitishwe. Ninataka upate kitu hapo. Akasema kwamba na iletwe hiyo samaki na mkate. Biblia inasema kwamba akapanda kushukuru. Nami nasema kwamba akaona kwamba hao watu wataangamia, lakini baada ya kuangamia akashukuru. Na baada ya kushukuru, basi unakuta kwamba basi kile ambao kilitendeka ni kuongezeka kwa mikate. Tumekosa kuelewa jinsi vile ambao tunaweza kuelewa. Inasema kwamba tumepatiwa kifunguo. Yaani unakuta kwamba si kulalamika, Si kulalamika, bali ni kushukuru. Wakati ambao alishukuru, ilibidi asema kwamba wanaume walikuwa 5,000, lakini wakuta hawahesabu wanawake anasema kwamba wanaume walikuwa 5,000, walikula wakaacha vikapu 12 ikawekwa kando. Hey, kwa ajili ya kushukuru. Maana unakuta kwamba nasema kwamba kipungua ukipate. Nasema kwamba kipungua hiki ukipate. Kwa hiyo unakuta kwamba kama uko na adui kwako, unakuta kwamba wacha kupigana naye, ni shukuru Mungu. Kushukuru Mungu, mwambia kwamba ninajua kwamba ni wakati ambao ninaenda kuama. Nasema kwamba ni wakati ambao ya kuama unaenda kunipatia kwangu. Hey. Hey. Maana tayari umejua siri, umejua siri. Ondoa kinywa cha kulalamika, ondoa kinywa ya kulalamika. Na baada ya kuondoa kinywa cha kulalamika, basi Bwana atakuinua katikati ya adui, maana umejua siri. Nikifika hapo ninaona kwamba kama umeshapokea, ninasikia tayari umeshakipokea, umeshapokea. Si Bwana bariki. Simama, sema simama na uone Mungu na wewe uli nyumbani, wacha kupigana na haya. Ni wakati wa kushukuru, maana wakati ambao ukiona kwamba mambo imekuwa nyeti, basi ni wakati ambao unakushukuru Mungu, kuambia Mungu, ninajua kwamba ni wakati wa kunihamisha. Waambia Mungu ni wakati wa kunihamisha. Wewe utakaa mahali pamoja mpaka lini? Waambia Mungu ni wakati wa kunihamisha. Wewe ninasema kwamba wewe uame, ninaachilia neema hii ya kwama mahali ambao uko wa mahali ambao kuna adui, ni wakati ambao unaenda kuama. Wakati ambao unaenda kumshukuru. Nasema kwamba usipigane na adui wako na usitake waangamia. Bwana atakuinua katikati ya adui, na hiyo ndio anaitwa Mungu. Kazi ya Mungu ndio hiyo. Kazi ya Mungu ndio hiyo. Kanisa hii Mungu anaenda kuinua katikati ya adui, katikati ya Kristo. Unakuta kwamba hakuna yote ambao atakayeinuka kinywa chake katikati ya Kristo. Ninatangaza kwamba yote ambao, nasema kwamba tunawapenda adui katikati ya Kristo, maana tunaenda kuinuka tukuwa katikati yao. Hey, si Bwana kubariki. Kila mmoja aende mbele za Mungu. Oh, mwambia kwamba ni asante, maana wakati umefika wa kunipeleka mahali ingine. Nasema kwamba wakati umefika wa Mungu akupeleke mahali ingine. Bwana akupeleke mahali ingine. Kwa nini? Maana hiyo ni neno lake. Anasema kwamba anaandaa meza mbele ya adui. Anasema kwamba usipigane na adui, usipigane na adui dada, usipigane na adui ndugu, kila ambao kiko ushukuru Mungu kwa ajili ya adui. Mungu akuhamishe, akuhamishe. Ninasema kwamba Bwana huyu atakuhamisha, huyo Bwana atakuhamisha, huyo Bwana anakupeleka mahali pengine. Nasema kwamba mwaka huu kabla hujaisha, nasema kwamba kuna watu ambao watahama.